Bana, moja kati ya kolabo kubwa ambao naamini kwamba watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, basi ni kolabo kati ya The African Princess Nandy pamoja na mwamba wa mziki toka pande za DR Congo. Hapa si mwingine bali namzungumzia mzee wetu Koffi Olomide, bonge moko la mwanamuziki ambaye ameweza kufanya mziki wa DR Congo kuweza kufika mbali, lakini pia ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanafanya poa kabisa kipande kile cha DR Congo, lakini pia barani Afrika at particular. Bana, ni kolabo kubwa sana ama ni bonge moko la ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisikilizia kwa hamu kubwa, wakisubiri kuweza kuona kwamba ni ngoma gani ambayo Nandy atakwenda kurelease kati ya mzee wetu Koffi Olomide Baze Bakongo Asengamo Pamba. Yes, so watu wengi walikuwa wanasikilizia kwamba ni kipi ambacho kinakwenda kuhappen. Na leo siku ya Alhamisi ya mwezi wa pili tarehe 11 mwaka 2021, Nandy the African Princess ameweza kuitambulisha ngoma yake kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo Nandy ameweza kuitambulisha ngoma yake alipokuwa pale nyumbani kwake maeneo ya Mbezi Beach pale pale Dar es Salaam, na ameweza kuitambulisha kabisa ngoma yake hiyo ambayo ameachia na mzee wetu toka pande za DR Congo. Hapa si mwingine bali namzungumzia mzee mzima, mzee ambaye anautambua mziki vyema, lakini pia mzee ambaye amekaa na maiki kwa muda mrefu zaidi. Maiki huyu ni mkongwe wa mziki na mziki ameuanza kitambo sana. Koffi Olomide ni jina ambalo sio geni kwako, maana Koffi Olomide ni miongoni kati ya wale wanamziki ambao pia wameweza kufanya kolabo nyingi sana kipande cha Afrika, lakini pia hapa nyumbani Tanzania Koffi Olomide ameweza kuachia kolabo na mwanamuziki Diamond Platnumz,
Anachukua, anaweka wa. Le général Dangote.
bonge moko la mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava ama nguli wa muziki wa Bongo Flava. Yes, lakini pia ni ngoma kali kinoma kwa jinsi ambavyo Nandy ameweza kuzungumza, lakini pia kwa jinsi ambavyo ngoma inaonekana. Ngoma ambayo inaitwa Leo Leo ni ngoma fulani hivyo ambayo inazungumzia masuala mazima ya mapenzi, mahaba na mahabuba, yani nikimaanisha kwamba ni kama watu wawili ambao wapo ndani ya kapu wanapendana na vitu kama vile. So ni ngoma fulani hivi ambayo imeweza kuzungumzia masuala mazima ya mahaba na vitu kama vile, lakini pia kama jinsi ambavyo unavyotambua kwamba saizi tuna muda mchache sana ambao umebaki kuweza kuelekea siku ya Valentine Day, siku ya watu ambao wanapendana, watu ambao wanasikilizana, lakini pia watu ambao wanaenjoy maisha fulani hivi ya upendo na vitu kama vile. Bana, zimesalia kama siku tatu hivi, makia tarehe 14 mwezi wa pili ndo mzigo mzima wa Valentine utakuwa unanuka. So watu ambao mnapendana mnaweza mkatumia nyimbo ya Nandy kama dedication, lakini pia kwa wale ambao hata hamko ndani ya mahusiano pia mnaweza mkatumia hii nyimbo kama dedication na ika make sense kabisa. Make ni ngoma fulani hivi ambayo inazungumzia masuala mazima ya mahusiano, na ndio maana Nandy ameona kama vile sio ni kesi kuweza kuitoa ngoma hii kabla ya siku ya Valentine Day. Ndio kitu ambacho Nandy ameweza kuona aweze kuiachia mapema ili basi watu waweze kuenjoy, wapenda nao basi wafurahie maisha ya upendo kwa ngoma kali ya Nandy featuring Koffi Olomide toka DR Congo. Bana, hii nyimbo nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho, na kitu ambacho nimeweza kutambua kwamba Koffi Olomide ni mwanamuziki ambaye anautambua muziki kiukweli, lakini pia ni mwanamuziki ambaye ana bonge moko la sauti fulani vya kipekee kabisa. Lakini pia ukija hapa kwa Nandy the African Princess, hakika unaweza ukapata bonge moko la mziki ambao umetulia kinoma make.
Tunamtambua vyema Nandy kwamba ni fundi sana wa muziki za kubembeleza bembeleza fulani hivi, lakini pia ni fundi wa kufanya mziki wa kila aina, na ukiusikiliza basi unakuwa na bonge moko la vibe la kuweza kuenjoy, alafu maisha yanakuwa ni smile kabisa. Sasa hii ni combination ya watu wawili ambao wana sauti fulani hivi za kipekee kinoma, alafu wanazungumzia masuala mazima ya mahusiano. Basi hebu niambie huo mziki. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni nyimbo special kwa ajili yako wewe ambaye una mpenzi wako ama una mtu ambaye unampenda, kuweza kumtumia kama dedication. Ita make sense kinoma kama ukifanyia hivyo. Yes, lakini kwenye suala zima la mavazi kwenye hii ngoma, kama jinsi ambavyo tumeweza kuona kwamba Koffi Olomide ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kuvaa nguo fulani hivi kama za kichifu, nguo fulani hivi ambazo ni very expensive, yani ni nguo fulani hivi ambazo huwezi ukazielezea mapema kwamba zina bei fulani hivi ama zina bei yake, yani zile ni nguo za kufanyia booking na vitu kama vile. Nandy the African Princess ameweza kuweka wazi kwamba nyimbo nzima hadi kufikia hapa ambapo imeweza kufikia kwamba tumeona kuwa Nandy ameitambulisha ama tayari ameintroduce. Nandy ameweka sawa kwamba imeweza kutumia takribani ya milioni 60 za Kitanzania, yani nikimaanisha kwamba ngoma nzima tangu ilipoanza ama masuala mazima ya gharama ama bajeti nzima ya nyimbo hiyo, basi imeweza kutumia takribani ya milioni 60 za Kitanzania, nikimaanisha kwamba kuanzia swala zima la mavazi, masuala mazima ya location, yani masuala ya video, masuala ya director na vitu kama vile, kwamba imeweza kugharimu takribani ya shilingi milioni 60 za Kitanzania, zaidi ya fedha zipatazo M60 za Kitanzania zimeweza kutumika kwenye ngoma ya Nandy itwayo Leo Leo. Bongemoko la combination kati ya mzee wetu Koffi Olomide Sengamo Topamba toka pande za DR Congo pamoja na bidada aitwaye Nandy the African Princess. Yes, ni bongemoko la ngoma kali kabisa, kama jinsi ambavyo nimekwambia, ni ngoma fulani hivi ambayo inazungumzia masuala mazima ya mahusiano, lakini pia ni ngoma fulani hivi ambayo imeweza kufanyika chini ya wasanii ambao wanautambua muziki, lakini pia ambao wana sauti zao nzuri za kuweza kuimba na kufiti kwenye track. Unajua bana, make wanasema kwamba kila mtu anaweza kuimba, lakini je, kila ambacho nakiimba watu wengine pia wanaweza akasikiliza? Maana naamini kwamba hakuna ambaye hawezi kuimba. Maana kuna kuimba tu kwa ajili ya kuweza kujifurahisha wewe kama wewe, lakini pia kuna kile mtu kuimba ili kuweza kuwafurahisha watu wengine. Sasa ukimwona Nandy pamoja na mzee wetu Koffi Olomide, unaweza ukasema kwamba hawa ni watu ambao wanaimba kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha watu wengine zaidi na kuweza kuenjoy maisha ya mziki, lakini pia maisha ya hapa duniani. E bana, hii ni Msafi Media kama kawa, tunakuomba tu uzidi kusubscribe ili kuweza kupata nafasi ya kupata habari mpya kwa jinsi ambavyo tunakuwa tunaweka habari. Lakini pia kwa sasa tuna peji mpya ya Instagram, tembelea pale Instagram kama Msafi Media ili kuweza kupata info zetu zote ambazo tunakuwa tunazidrop pale. Lakini pia comment yako ni muhimu sana, tunakuomba tu ucomment pale kwenye sehemu ya comment, alafu sie bana tunaweza kupita nayo kama kawa. Big for you and have a good day.